Julius Nyerere International Airport. Tresa kutoka Afrika Kusini ameshafika hapa kwa ajili ya kuja kufanya shughuli zake za kimuziki Tanzania. Anazungumzia media tour na mambo mengine pia. So tutapiga naye story nyingi. Mbona amefanya wimbo wa Kiswahili na amekuwa akiimba amapiano. So tutazungumza naye na kufahamu pia ujio wake hapa, amejiandaaje pia na hiki ambacho amekuja kukifanya Tanzania na mambo mengine mengi pia kumuhusu yeye. So Tresa huyo hapa kutoka South Africa, anazungumzia SA. Kaa karibu na vyanzo vyetu vyote vya habari kwa ajili ya kupata updates zaidi, lakini Tresa ndo huyu hapa mbele yetu, amedondoka Tanzania. Hapa. Yo, my brother, what's good?
Vipi, poa?
Shwari, uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu Tanzania bana.
Asante, asante.
Hii ni mara yako ya ngapi kufika Tanzania?
Mara ya pili ya nadhani.
Mara ya kwanza ulikuja lini kama unakumbuka na ulifanya kitu gani?
Oh, 10 years ago. I was just passing by now.
10 years ago. Okay.
Ndio.
Ujio wako wa leo tu unaashiria kitu gani kwako kwenye tasnia yako ya muziki?
Nadhani nakuja leo just to of course visit, and also it's been a long time. I'd love to connect fellow Swahili speaking and kuja tu kuvisit na kuenjoy and also hopefully kushare new music soon.
Okay.
Ndio.
Tumeona umekuja na watu wa Ziki Music.
Ndio.
Okay, ni wana play part gani kwenye muziki wako ama safari yako ya leo?
Wanakuwa kama wa partner, lakini njia safari ya kwanza hii kuja Tanzania, alafu itakuwa tu again to just kuangalia kama mambo iko je, inakuwa kama 10 years nimekuja huku.
Okay.
Ndio.
Ilipita miaka 10 wewe kuwa Tanzania. Kwa nini umeichagua Tanzania kama sehemu ambayo umekuja tena, utafanya media tour, utakutana na Waswahili, utainteract nao na vitu vingine?
Ndio, it's been 10 years, so nadhani when I was here I was very young. Alafu sahii mambo imechange quite a lot. Alafu kurudi ni ku connect na watu na, but I'm hoping to come quite often because nasema Swahili, au sio?
Yeah, sure.
Ndio.
Okay.
Okay, umekuja Tanzania lakini uko na Ziki, umesema ni partners wako. Tunafahamu Ziki pia wanafanya kazi na AliKiba lakini vile vile wanafanya kazi na Darasa. Tutegemee ujio wako pia utahusiana na wewe kufanya kazi na wasanii ambao wako chini ya Ziki.
Au siwezi sema maneno sahihi, lakini no comment, lakini tutaona kama mambo itakuwaje.
Okay.
Nataka tu ni vibe niangalie kama mambo itakuwaje Dar es Salaam, lakini ilikuwa poa, tuna connect musically, then itakuwa easy nadhani kufanya muziki.
Okay, ukipita kwenye ukurasa wako wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambako kwa Tanzania ndo mtandao ambao unaangaliwa sana, eh? Nimeona umemfollow msanii mmoja tu kutokea hapa Tanzania, Diamond Platnumz.
Nani huyo? Ah, wewe una shida wewe?
Diamond pekee.
So why Diamond Platnumz na si mtu mwingine labda?
Una shida? Sijue, nadhani naona muziki inakuwa poa.
Okay.
Naona fashion sense inakuwa poa, lakini imetumika watu wengine wa Kenya, Sauti Sol,
Okay. Yeah. Yeah.
lakini mimi napenda muziki tu.
Okay.
Nadhani tuone mambo itakuwa je. Mimi sina shida, naweza tumika mtu wote.
Okay.
Ukikuwa na mambo fiti, talent poa, muziki poa, nafurahia, alafu natumika tu, mimi sina shida.
Okay, tukirudi kwenye album ambayo sasa hivi inafanya vizuri kwenye kusikilizwa pia na mauzo, album ya Drake inaitwa Certified Lover Boy, CLB.
Ndio, ndio, ndio,
Upo bwana mule.
ndio.
Imekuwaje mchongo mpaka kuwepo pale na vitu kama hivyo?
Na mimi naandika nyimbo kwa wasanii wengi sana South Africa. Alafu wasikiliza kazi nimefanya na DJ Maphorisa na Kabza Scorpion Kings, alafu wakiget in touch, alafu manager wake akinitumia message, wakiita, Drake mwenyewe akiita, alafu ndio hivyo mambo imetoka, lakini iko poa sana.
Okay.
Ndio.
Alikulipa doo ngapi?
Ah. Mambo ya siasa, mambo ya contract hiyo, lakini inatoka poa sana kabisa.
Hawatamani Kiswahili kwenye nyimbo zao labda kwa sababu unakizungumza pia vizuri na ni mwandishi mzuri pia.
Ndio, lakini unaona Swahili inakuwa lugha poa sana. Now I want to explore more ngizi ya kufanya Swahili kutia kwenye pop music, not just Mwafrika alafu globally. Alafu nadhani itakuwa poa na kia spend time ku understand juu unajua kila mwaka mnakuwa slang, alafu sasa wewe sikusikia sasa hivi. Unakuwa slang mpya kila mwaka, au sio?
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakusubiri Element leo?
Itakuwa fun, itakuwa poa sana. It's the first time for a long time, but nashukuru kuwa hapa sahii. Nadhani Mtaniona sana regularly nitarudi. Napenda kabisa ni connect na watu fully. Alafu hii kama ni small trip first time, but itakuwa kabisa we're gonna come back quite a few times.
Sawa, malizia kuhusiana na wewe kufanya vizuri pia Spotify. Imekuwa ni moja kati ya mitandao ambayo Tanzania sio popular sana, lakini unaonekana kufanya vizuri pia Spotify. Hebu zungumza kidogo.
Look, nimekuwa na number ones Europe a few times. Afu nakuwa na fan base kubwa Europe na United States. Afu ndio maana nakuwa Spotify nakuwa hivyo. Lakini again, as I said, I'm coming here to connect and just napenda ni release and sing quite a bit in Swahili ku connect to my people, because for the longest time I've been focusing traveling overseas, but hii wakati sasa napenda ni dedicate to my people, Swahili speaking people.
Karibu sana Tanzania.
Asante, nashukuru.
Okay.
Mpaka Tanzania plus 255 na amekuja kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, media tour, lakini atakuwa na show pia kipande cha Element. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya update zaidi, lakini huyu hapa Trésor ameshatua Tanzania.